Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mola alipomtumiliza Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, hakumtumiliza Bwana Mtume kwa ajili ya ibada wala ya jihadi wala jambo lingine lolote. Aya hii imetuwekea wazi kabisa kuwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakutumilizwa au hatukumtumiliza Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote, kwa kila kitu. Hii aya ni message yenye ujumbe mzito sana kuwa Mtume ni rahma kwa watu wote, na ibada yoyote, sharia yoyote iliyoletwa na Bwana Mtume ima imekuja kwa ajili ya kutekeleza hiyo rahma au imekuja kuonesha vipi rahma itavyotekelezwa. Hata swala ni rahma, hata jihadi ni rahma, na ndani kuna rahma imetajalla, nayo ni rahma ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Imekuja nafi kisha baadaye ikaja istithna ambayo inafidisha kuwa Mtume hakuja isipokuwa ni kwa ajili ya rahma peke yake. Wanazuoni wa ilmu ya balagha wafahamisha kuwa katika aya hii ndiyo tumeweza kufahamu malengo ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndiyo yule ambaye alipomwona yule mbedu ameingia msikitini akaanza kukojoa, masahaba wakataka kumpiga, wakataka kumziwia, alisimama akiwaambia masahaba zake, hatukutumilizwa sisi ni muasirin wa innama bu'ithna muyassirin. Hatukutumilizwa ni kwa ajili ya kufanya mambo mazito, bali tumetumilizwa kwa ajili kuyafanya mambo mapesi. Natija yake ni yule aliyokatazwa kukojoa, baada pale alipojua na akaelimishwa na akasema la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu ndio yule ambaye kwamba yule ngamia alokuwa mwenyewe alikuwa hampati chakula, ana njaa, ana shida, anasumbuliwa, anateswa, hakuona mtu wa kumshtakia isipokuwa Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndio yule kijana mdogo alokuwa na ndege wake. Yule ndege alipofariki akawa na huzuni yule mtoto. Angalia rahma ya Bwana Mtume. Mtume akimuuliza, ya Aba Umair, ma fa'ala an-Nughair? Amsikitikia mpaka mtoto kwa kufiliwa na kindege chake kidogo. Hii ndio rahma ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Bal rahma yake ilifika kiwango mpaka katika uwanja wa vita vile vile alikuwa na rahma. Usiulize nyumbani, usiulize kwa marafiki zake, kwa ndugu zake, usiulize rahma aloitangaza katika mji wa Makka alipoingia baada ya kuftahi, alipowaambia idhhabu fa antumu atulaqa. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, Mola ambaye kwamba amebainisha kuwa hiyo rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo Bwana Mtume Muhammad. Ahlul alhaqiqa wa ahlu tasawuf wasema kuwa Bwana Mtume si kuwa yeye amekuja na rahma, bali yeye ndiyo rahma yenyewe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala alhabib. Sikusimama hapa kuzungumza wala sikusimama hapa kuwa mimi ndio muhadhir wa leo, bal nimesimama kuwasimamisha wenye kuzungumza. Tukiangalia upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukiangalia upande wa pili, sitaki kuita ni upande wa kushoto, ukiangalia upande wa pili mwanzo mpaka mwisho, Wamejaa ulama ajilla ambao wana uwezo wa kuzungumza maneno ambayo kwamba yafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa uzuri wake, kwa umuhimu wake, lakini wakati haututoshi. Tutamuomba mtoto wa sahibul maqam ambaye leo tumeona rahma, miongoni mwa rahma za Mtume tumeziona rahma hizi kupitia kwa sahibul maqam Al-Habib Ahmad bin Ahmad bin Habib Saleh bin Alawi Jamal al-Layl. Hakuweza kumuata Beka ni nani? Uko wapi Sheikh Abubakar? Sheikh Abubakar ni mtoto wake, uko hospitali, hali yake twaijua alofikia, lakini ile rahma alonayo kwa rafiki yake, kwa mtoto wake, akampigia simu kumuonesha kwa mimi niko na wewe, hata kama niko hospitali na niko katika hali mbaya na nimefanyiwa matibabu ambayo kwamba ni mazito, lakini rahma yake imetufikia sote. Haikumfikia ndugu yetu Sheikh Abubakar bin Muhammad Al-Amudi, bal imetufikia sote, kwa sababu tuliposikia sauti yake sote moyo wetu ulifurahika. Ni urongo ama ni kweli? Sote tulipata matumaini kwa bado tuko naye na uko katika hali nzuri. Ni urongo ama ni kweli? Mwenyezi Mungu inshallah hapo alipo hospitalini ampe shifa ya haraka, ateremke apate afya njema. Tutamuomba mtoto wake kwa niaba yake aje azungumze, atupatie yale ambayo kwamba yatakayo kutunufaisha. Kisha baada ya hapo mzungumzaji wa mwisho atakuwa ni Ustadh Said Ali Hassan, yeye ndo atakaye kumaliza. Kisha Al-Habib Muhdhar bin Al-Habib Abdurrahman Khitami, yeye atatumalizia kwa kutuombea dua. Tumwomba Said Umar bin Al-Habib Ahmad asimame azungumze na umma.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. وقال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم. Nimesimamishwa na wenye shughuli hii, na shughuli ni yetu sote, lakini kuna waandalizi, wasimamizi, watayarishaji, wasimamizi. Kupitia rafiki yangu, mtoto wa ndugu yangu na mtoto wa mwalimu wangu Said Ahmad bin al-Habib Muhsin bin al-Habib Ali Badawi Jamal al-Layl, nizungumze kwa niaba ya Sayyidina al-Walid al-Habib Ahmad Ahmad Badawi Jamal al-Layl hafidhahullah, kwa sababu ya wakati na kwa sababu ya hudhuri ya walimu zetu walioko hapa, nitazungumza machache sana ili pia nitoe nafasi kwa shekhe letu, ustadhi wetu Al-Allama Ustadh Said Ali Hassan hafidhahullah. Ndugu yangu aliyefanya takdim alisema kwamba Al-Habib Ahmad Badawi alikuwa hakosi maulidi haya. Maulidi haya ni maulidi yake, maulid ya mtoto wake ambaye ni rafiki yake, mzee wetu, ndugu yetu, ami yetu Sheikh Abubakar maarufu Beka.
Jana nilipomtembelea Sayyid al-Walid akiwa hospitalini katika hali mzuri ya afya, aliponiona tu aliniuliza, umekuja maulidini? Hakuniuliza wala hakufikiria kwamba nimekuja kumtizama yeye ni mgonjwa, yani mwana kuja kumtizama babake. Hilo la kuja kumtizama halikuwa likimshughulisha, bali aliniuliza umekuja maulidini? Kumaanisha alivyokuwa na hamu na maulidi haya na mengineyo ambayo alikuwa akiyahudhuria. Nikamwambia naam, nimekuja kwa mawili. Hili la kwanza ni maarufu, nimekuja kukutizama kama mzee wangu, kama babangu. La pili pia nipatilize maulid ambayo najua ulikuwa huyakosi. Akafurahi sana. Na bila shaka mawasiliano yako baina yake na baina ya ndugu yetu mwenye maulid. Mwenyezi Mungu ampe afya alwalid, na sisi pia atuwafikie katika kufanya ya khairi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kabla hatujaja katika aya hii ya kueleza risala ya rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutizame mitume waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nabii Musa alayhi salam na Nabii Isa alayhi salam. Mola subhanahu wa ta'ala alipomzungumzia Nabii Musa ndani ya Qur'an kuonyesha risala yake ilikuwa ni risala sampuli gani, alisema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi inni rasulullahi ilaykum lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Na Nabii Isa alayhi salam akasema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ukifanya mukarana ya kutizama uzito wa risala aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala aliyokuja nayo Nabii Isa na Nabii Musa, utajua tofauti na ukubwa wa majukumu alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho tutasema kwamba risala aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salam, ambayo aliwaambia watu wake, ya qaumi lima tu'dhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, kwa nini mwaniudhi na mumejua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi? Utafahamu mipaka ya risala aliyokuja nayo Nabii Musa ilikuwa ni hududi ya qaumia, yani ilikuwa ni national, ilikuwa ni dinun qaumi, ni dini ambayo haipiti ile jamii ambayo yeye ametokana nao. Ndio ulama wakaita hadha au hadhihi sharia qaumia. Sheria hii ya Nabii Musa ilikuwa ni sheria ya kinational. National inamaanisha mzunguko wa wale jamii zake peke yake, watu wake peke yake. Na unapotizama hudud ya risala ya Nabii Isa ni pale aliposema wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Utaona pia nafsu shay kwamba risala ya Nabii Isa ni risala qaumia, yani ni risala ambayo wamepewa watu maalum katika jamii yake peke yake, kumaanisha kwamba rasail au rusul waliokuwa kabla ya mtume ilikuwa risala yao ni risala qaumia ambayo inahusu peke yake wale jamii yao au jamaa zao peke yao waliotumilizwa kwao ni qaumi Musa na qaumi Isa alayhi salam. Lakini kisha ukija kwa mtume sallallahu alaihi wasallam utapata pale unapoambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe hatujakutumiliza ila kwa risala ambayo ni risala ya kiulimwengu.
Si risala qaumia. Jazakallahu khairan. Si risala ya qaumia. Wewe dini yako au sheria uliyokuja nayo sio sheria ya national, sheria yako ni international, sheria yako ni sheria ya kiulimwengu. Na aya ikazidi kutwambia wama arsalnaka illa kafatan linnas, sisi hatujakutumiliza ila kwa watu wote ulimwengu mzima, wala bashiran wa nadhira, kwa sababu ya kuja kubashiria pepo na kuhofisha adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Hapa unapofahamu hizi aya utafahamu ukubwa wa majukumu aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jiulize, kwa nini Uislamu unapigwa vita? Kwa nini Uislamu unajaribu kuharibiwa? Kwa nini Uislamu umezungukwa na wengi ambao wanajaribu kuukosoa Uislamu minadakhil wa minal kharij, kutoka nje na ndani? Kwa nini Uislamu unajaribu kuporomoshwa na kupigwa vita? Ulimwengu mzima wameafikiana wasiokuwa Waislamu kwamba adui wao kubwa au kitu ambacho wanakiogopa ni Uislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni dinun alami, kwa sababu ni dini ambayo ni international. Ni lazima watu ambao hawaikubali ama watu wa ulimwengu waupige vita, kwa sababu ni mfumo wa kiulimwengu mzima, si mfumo wa jamii fulani au kabila fulani. Tofauti na risala ya Nabii Isa na risala ya Nabii Musa. Hii ni yatuonyesha kwamba sisi hapa tulipokaa, ndio Mola akatwambia kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ambao mumetolewa kwa watu, sio mumetolewa ndani ya watu, mumetolewa kwa watu. Yani nyinyi munatakiwa mubebe risala ya kiulimwengu kwa walimwengu na kwa ulimwengu. Hili ni jukumu ambalo tumebebeshwa sisi umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tukawa tumepata hii khairia na ubora tuliopata ni kwa sababu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sisi tumepewa ubora huu kwa sababu tumepewa jukumu la kutumikia dini ambayo ni dinun alami, ni dini ambayo ni international. Tunatakiwa tuwe ni wenye kusimamia na kujaribu kutetea na kujaribu kueneza na kujaribu kufuata na kujaribu kutabikisha katika maisha yetu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ikhwata al-imani wal Islam, nikimaliza kusherehekea kwetu mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsherehekea kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusherehekea Uislamu na kusherehekea huu Uislamu ambao ni Uislamu wa kiulimwengu. Tunasherehekea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umefanywa talkhis katika mambo matatu ambayo twafaa kuyatetea na kushikamana nayo. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi. Alkitab, Alquran, lazima tufahamu Quran, lazima tuisome Quran, lazima tutabikishe Quran. Wayuzakihim, lazima tuwe ni watu ambao wanaishi katika maisha ya akhlaqi iliyokuwa bora, akhlaqi iliyokuwa juu, ambayo ametumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo sisi ni watu wa alkitab, kisha tukawa ni watu wa tazkiya na suluk, kisha wayuallimuhumul kitaba wal hikma, sisi ni watu wa hikma ambayo inamaanisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manhajuna kitabullah wa sunnatu rasulillah watazkiyatu wassuluk, ambayo tumeletewa mfumo huu na Qur'ani, na tuko katika taasisi ya kielimu ndani ya msikiti wetu huu, na kila anayetusikia kwamba Uislamu ni dini ya kiulimwengu, unatuhitaji sisi tuutumikie. Uislamu hauna ubaguzi. Uislamu tusigawanye nusu kwa nusu, kila mmoja akabaki na Uislamu wake.
Tuwe na Uislamu alotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni international, ambao ni kitabullah wa sunnatu rasulillah wa tazkiya wa tarbiya arruhiyya, tuweze kuwa ni Waislamu halisi wanaoweza kubeba risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nataraji kwa haya mengi machache nimeweza kutekeleza risala ambayo ilikuwa itekelezwe na Sayyid al-Walid pamoja na wengine ambao watazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, ambarikie ndugu yetu ambaye ametukusanya katika shughuli kama hii na wote waliohusika na shughuli kama hii, na Sayyid al-Walid Mwenyezi Mungu ampe afya na siha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله على هذا الاجتماع، والصلاة والسلام على سيدنا الهادي المطاع سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ما عم فينا النفع والانتفاع. أما بعد، ليس التصوف لبس الصوف ترقعه، ولا بكاؤك إن غنى المغنون، ولا صياح ولا رقص ولا طرب ولا اضطراب كأن قد صرت مجنونا. إن التصوف أن تصفو بلا كدر، وتتبع الحق والقرآن والدين، وأن ترى خاشعا لله مكتئبا على ذنوبك طول الدهر محزونا. الحفل الكريم والإخوة الكرام، السيد عمر ابن الحبيب شيخنا وأستاذنا السيد أحمد بدوي، Mwenyezi Mungu amvishe taji la afya, amezungumza alozungumza, lakini alipotaja ishara ya tazkia na suluk, nikaona na mimi kidogo nizungumze katika at-tasawuf. Ana sufiyu fi qawli wa fi'li, wa inni litasawufi kullu maili. Ana sufiyu afkharu in unada bihi fi makhraji au fi dukhuli. Al-ikhwa al-kiram, majalisu sufia ambayo ni kama haya maulid na mingineyo, majalisu samaa ni majalis ambayo yamewekwa ni wacha Mungu waliokuwa na nyoyo safi kabisa, na waliyeweka bikulli adab. Ikawa unapohudhuria katika majalisi yao utaona watu watoka katika alamu shahada wakaenda katika alamu ghaib, litawafuri al-adab, kwa sababu ya adab ambayo kwamba iko katika yale majalis. Ikiwa ni majalisu samaa mathalan, Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi ameyaelezea katika kasida ambayo kwamba labda aktharuna nahfadhu hadhihi al-qasida, li fi as-samaa'i liqasidihi kalamu yubdihi minni lilmuhibbi nidhamu inna as-samaa'a idha taqarrara 'indahu adabun wa husnu al-qasdi wal-ihkamu وتوافق المعمول فيه وكان في صدر المقام معظم وإمام من أهل معرفة وأسنى سيرة والحاضرون عن السوى نوام يشفي القلوب ويرتوي فيه الذي قد أحرقته لوعة وغرام. مجلس السماع، الشيخ محمد بن علي المعاوي ataja baadhi ya shurut ambazo yatakiwa ziweko katika majlis samaa ambao ni ihda majalis sufia, akianza kwa adab, inna samaa idha taqarrara indahu adab, samaa ikithubutu ikipatikana katika majlisi yake adab. Akaendelea mpaka mwisho katika aliyotuambia Walhadhiruna ani siwa nuwamu, na wale waliohudhuria ikawa wameacha mambo yote, fikra zote, wako katika lile tu. Walhadhiruna ani siwa nuwamu, natija yake nini? Yashfi alqulub, yashfi alqulub wa yartawi fihi alladhi qad ahraqatuhu law'atun wa gharamu. Kwa hiyo majlisi haya, ikiwa ni majlis almaulid, ikiwa ni majlisu samaa, na mfano haya ambayo kwamba ni majalisi sufia, yana athari kubwa sana, lakini idha tawafara fiha al-adab wa ghairu al-adab mimma dhakarahu al-Sheikh Muhammad ibn Ali al-Maawi. Nasema haya kwa sababu ya habadha bihadhihi al-majalis, majalis mazuri, majalis ya khairi, lakini la ajabu ni kwamba ndugu zangu, majalisi haya yanavyokwenda kwa sasa, inna samaa idha taqarrara indahu adab, tukosa adab fi majalisi samaa, tukosa adab fi majalisi almaulid, tukosa adab fi majalis ukhra, twayapeleka kwa namna ambayo kwamba ukiangalia laisa as-sama'u limahdhi lahwin innahu lahwun wala yughna bidhaka yughna bidhaka kiramu, si pumbao pana, ni mambo ya kheri, ni mambo ambayo kwamba wale waliasis wawakurubisha watu ila al-Maula subhanahu wa ta'ala. Haya maneno niliyoanzia, laisa tasawufu lubsa sufi tarqa'uhu wala bukauka in ghanna almughannuna. Usifikiri tasawuf ni kuvaa nguo maalumu, kuvaa majuba au vilemba au madarueshi wala na tasbihi mpaka latiririka huko, ile siyo tasawuf. Laisa tasawufu lubsa sufi tarqa'uhu wala bukauka in ghanna almughannuna, wala ukalia kama kwa imbwa, pengine walia kwa lingine, hulii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kama walia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ya habadha hadha albuka, walia kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya habadha bihadha albuka. Lakini pengine kama walia si kwa ajili ya Mungu wala si kwa ajili ya Mtume. Laisa tasawufu lubsa sufi tarqa'uhu, sio kuvaa nguo kutia vyaraka na nini, wala bukauka in ghanna almughannuna, wala ukalia ikiwa kwa imbwa, na kama walia kwa ajili ya Mungu, ya marhaban bi hadha albuka wa ya marhaban bi hadha albaki. Kisha akaendelea akatuambia wala siyah, wala kupiga mayowe, sio tasawuf, wala siyah, wala raqsun, wala kucheza, wala tarabun, wala kujitetemesha. Haya yote yaweza kufaa ikiwa ile siyaha labda imekuja pengine kwa ghalabatul hal, lakini ikiwa siyaha yaja kama tunavyofanya wengine katika baadhi ya majalis ikawa ni fujo. Na naomba mnisamehe, naomba mnisamehe ndugu zangu, ikiwa nazungumzia tasawuf, mimi anasufiyu, mimi ni sufi. Anasufiyu fi qawli wa fi'li, mimi ni sufi kwa maneno, mimi ni sufi kwa vitendo. Wa inni litasawufi kullu maili, na mimi mapondoko yangu yote ni kwenye tasawuf, sishambulii tasawuf. Anasufiyu, anasufiyu afkharu in unada, mimi ni sufi najifakhiri nikilinganiwa bihi, kwa kuambiwa ni sufi, fi makharaji au fi dukhuli, nikiingia nikiambiwa ni sufi, nikitoka nikiambiwa ni sufi. Afkhar, najifakhiri kwa hilo, afkhar, najifakhiri kwa hilo. Kwa hiyo nazungumzia tasawuf as-sahih, nazungumzia at-tasawuf as-sahih, tasawuf ambayo kwamba ni sahih. Tuwe ni sufia at-tasawuf as-sahih, ndugu zangu, ambalo hili sasa tuanza kulikosa, na tusiposema tutaendelea kulikosa kabisa. Majalisi yetu yatakuwa hayana adab. Angalia leo katika majalis, ukiangalia kwenye zefe utaona adabu zimepungua. Ukiangalia kwenye mawali zimeanza kuwa chache, watu kuteka, watu kuzungumza, mtu ainuka atuza na huku. Heshima jamani, alhadara hadaratu rasulillah, wa'lamu anna fikum rasulallah. Hadhara ni ya mtume, hadhara Ni ya Mtume. Yule mmoja alisema haya majalisi yetu leo Mtume hahudhurii wala hawakilishi. Yeye mwenyewe hahudhurii wala hamtoi mtu kwamba nenda kwa niaba yangu, sababu adab zimeanza kukosekana, na tusiposema zitaendelea kukosekana, na tukisema tutaishiriwa vidole. Huyo wa minhum la lastu minhum. Lakini tashihul masar ni dharura iweko jamani. Majalisi ya kheri, majalisi mazuri, majalisi matukufu, lakini twayapeleka sangine twakosa adab katika kuendesha majalisi haya. Laisa tasawufu lubsa sufi tarqa'uhu wala bukauka in ghanna almughannuna wala siyahun wala raqsun wala tarabun wala iltirabun kaan qad sirta majnuna. Inna tasawufa an tasfu bila kadar. Tasawuf ni uwe msafi, usiwe na doa, usiwe na uchafu, usiwe na ghilli, usiwe na hasad. Inna tasawufa an tasfu bila kadarin wa tatba'a alhaqa walqur'ana wad-dina, uifuate haki, uifuate Qur'ani, na ndio tarika yetu katika usuli zake ambazo kwamba ni tano. Moja katika hizo ni al-ilmu wal-amal. Said Ahmad ibn Abi Bakar bin Abdullah bin Sumait, mwanachuoni mkubwa Zanzibar hapo, ameandika katika Manhalul Urad. Manhalul Urad ni kitabu kikubwa sana alichokiandika Al-Habib Ahmad ibn Abi Bakar bin Abdullah bin Sumait sahib Zanzibar. Katika Manhalul Urad ametaja kwamba tarika yetu asili yake ni al-ilmu wal-amal, na ulama kadha wa kadha, tuwe na ilmu tuwe na amal. Tukikosa ilmu na amal, basi itakuwa twajiita tunaona tariqa, lakini hatuko katika al-khatt sahih, khati ambayo kwamba ni ya sawa. Hivi karibuni nilipata kitabu ambacho unwani yake ni Al-Muhadharat. Kitabu hiki ni cha Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafidh bin Abdullah bin Abi Bakar bin Aidarus bin Umar bin Aidarus bin Umar ibn Abdullah bin Aidarus bin Hussein ibn Sheikh Abi Bakar bin Salim Fakhri al-Wujud. Huyu ni babake Al-Habib Umar. Wewe ukitia Habib Umar hapo basi waliobakia ndio hawa ndio kutajia. Babake Al-Habib Umar ambaye kutila shahidan, aliuliwa akiwa ni shahidi, aliozaliwa mwaka 1332 ndio mwaka aliozaliwa Al-Habib Muhammad babake Al-Habib Umar. Akakosekana, akatekwa nyara mwaka 1992. Hatuseme alikufa, ndio mwaka aliochukuliwa. Sasa hatujui siku ile waliomteka nyara ndio walimuua baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, lakini mwaka 1392 ndio alikosekana babake Al-Habib Umar. Kuna bwana mmoja akafuatilia mihadhara ya babake Al-Habib Umar yote akaikusanya, kitabu kikapewa jina Al-Muhadharat. Karibuni hivi nilikisoma kitabu hicho kwa makini sana, nikasoma baadhi ya vitu vikanishtua. Kimoja nilichosoma ameandika Said Muhammad huyu kwamba lina'mal idha kulna wa illa fa innana satamli a'maruna fi takallumi. Jamani, tukisema tufanyeni, kama tutasema tu basi miaka itakwenda, tutakufa sisi, tuzungumza tu, hatuna tunalolifanya. Akataja na kitu kingine kikaniathiri, akisema ya dawlatal af'ali hal laki audatun fa inna saimna dawlata takallumi. Dola la vitendo, njoo, tumechoka na maneno sisi, twataka vitendo, maneno tumechoka nayo. Ndugu zangu, sitaki nizungumze sana nionekane ni thaqili, lakini yatakiwa katika majalisi yetu haya, majalisi sufia, ne Said babake Al-Habib Said Muhammad bin Salim Al-Hafidh, kuna mengi ambayo kwamba leo ingelikuwa wakati wa kundukia na nimeyasoma kutoka katika mihadhara yake, ingelikuwa ni ansabu tuwazungumze, lakini tukizungumza sana itaonekana ni uthakili. Nasaha kwanza kuinasihi nafsi yangu, haya ndio majalisi yetu sisi yaliyotulea, yaliyowekwa ni mabwana zetu wacha Mungu kabisa. Qad qultu qawli bilwifaqi li sayyidil badawi Ahmad latu fihi ulamu biwifaqi walidihi ibn Alwi Salih Ana indahu waliyal fakharu ghulamu wa huwa alladhi qad qala saqina nabi, mpaka mwisho huko. Haya majalis sisi hatutoyaacha, sababu ni majalis ya kheri. Lakini kama kuna mambo ambayo kwamba kidogo yamezukia, ni kama vile mashekhe wanaposimama kutuelimisha swala. Si mashekhe wasimama usiku na mchana bani, swala ni hivi, msifanye hivi. Watu katika hija wafanya mambo ya makosa, hija ni hivi, msifanye hivi. Na majalisi yetu tuambiane sisi kama kuna mambo. Jamani, adab zimekosekana katika majalisul maulid. Kama nakosea Mungu atanisamehe. Tumekosa adab. Wanaocheza si makosa kucheza, lakini na ukuwa tuuteka. Sasa kwa nini ukucheze ukuteka kama chekesho? Hatuko sinema, tuko kwenye maulid. Maulidi ya nani? Si yangu wala si yako. Maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yajibu an yatawafara fihi al-adab, an tatawafara fihi al-adab. Heshima iweko. Nenda mirama kwa heshima. Kama watuza kwa sisi tekesho ya akhi, mwenye kutuza uteka, fanya zitekesho, mwenye kwenda mirama fanya zitekesho. La hakadha almajalis. Ndugu zangu, kama nimekosea mnisame, lakini alhaqu ahaqu an yuqal wa ana as-sufi fi qawli wa fi'li wa inni litasawuf kullu maili. Said Abdurrahman Said Mihdhar, utarekebisha maneno yangu kama ni sawa sawa, kama ni makosa naomba uyarekebishe. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-adab fi majalisi sufiyya, akhir ma atakallamu bih.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.